Leo katika elimu ya mpiga kura tutaendelea kuelezea kuhusu kukosa sifa za kugombea kiti cha udiwani. Mtu hataruhusiwa kugombea kiti cha udiwani ikiwa amezuiwa na sheria yoyote nchini kujiandikisha kama mpiga kura. Jambo la pili, hataruhusiwa kugombea kama ana maslahi na mkataba na halmashauri au mkataba wote unaohusika au kampuni yoyote ambayo ina mkataba na halmashauri na yeye hajatangaza katika magazeti yanayoandika katika lugha ya Kiswahili au Kiingereza yanayopatikana katika halmashauri husika juu ya maslahi hayo. Lakini pia katika sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa sura ya 292 inaelekeza kwamba kama mtu alipewa adhabu ya fine au kifungo na akalipa hiyo fine kama hukumu inavyoelekeza, manake ataruhusiwa kugombea. Lakini kama amepewa fine na kifungo lakini akashindwa kulipa ile fine na akatumikia kifungo na kifungo kile kikamalizika kabla ya siku ya uteuzi, huyo anaruhusiwa kugombea. Lakini jambo lingine tunalotamani watazamaji wetu mlifahamu ni kwamba kiongozi wa chama hataruhusiwa kupendekeza jina lake kuwa mgombea na kujidhamini yeye mwenyewe. Asante.